Pimbi. Naona mama kunifuata mpaka huku, si ndio?
Unaniita mipimbi? Hivi unajiamini nini kuniita mipimbi? Bwana mdogo, kilichonileta hapa ni kukupa tu taarifa. Kwenye msitu hamtakiwi tena. Napaswa muondoke.
Sasa nikupe habari kwa taarifa yako. Mimi na ndugu yangu Chika tutaendelea kubaki katika huu msitu mpaka tupate PU 32.
Mimi nimeona niwasaidie tu, kwa maana sihitaji kumwaga damu isiyo na hatia. Hivyo ondoka wewe na ndugu yako.
Kwa hiyo nataka niondoke katika huu msitu ili nikuache uendelee kuenjoy na mtoto wa kike, si ndio?
Unaponiona hapa sipo kwa ajili ya mapenzi, ila nipo kuimarisha ulinzi wa ngome ya Ngokwe. Hii ni mara yangu ya mwisho kuongea na wewe. Ukija kuniona tena hayatakuwa mazungumzo ya amani, bali itakuwa ni vita.
Yaani nilikuwa nataka kurudi nyumbani, lakini siwezi kuondoka kwa sababu ya mapenzi. Itabidi nifanye chochote kile ili niweze kubaki na mrembo Senene.
Kyando, mbona spidi tena? Kuna mwizi unamfukuzia huku?
Wewe acha tu ndugu yangu. Ni historia ndefu sana. Huko nilikotoka ni majanga, tena majanga mazito sana.
Unavyozungumzia majanga kwenye huu msitu mimi sijakuelewa. Majanga gani unayozungumzia?
Ndugu yangu, huko nilikotoka nilimuona binti mmoja analia. Analia tena kwa sauti yenye huzuni sana. Ikabidi mimi nianze kumfuatilia. Katika kumfuata nikamwona amechuchumaa chini. Nikasema huyu dada ana shida gani? Nikaona ngoja nimfuate kwanza nimsikilize ana shida gani. Sasa ile namfuata katika kumgusa tu. Ndugu yangu ile anageuka pap. Kunguru. Kabadilika ile sura, imekuwa sura ya kunguru, sio binadamu wa kawaida. Katika kukimbia nafika mbele tena. Kanitokea. Sasa mimi nikajua ni mdada mwingine ambaye ni wa kawaida, kwa sababu watu wa polisi unajua tena nguo zao zinafanana fanana kama sare za wafungwa au sare za wanafunzi. Katika kuomba msaada yule dada tena kageuka sura ni ile ile tena. Nikaona hii hatari. Nikakimbia tena kwa mara ya pili. Nikafika sehemu nikaenda nikasema nipumzike kwanza. Napumzika. Katika kukaa hivi naona mtu ananigusa, nageuka nakutana na mtu mmoja mfupi, ndo Pimbi, si ndo amuta shujaa, ndo mlinzi wa huu msitu sijui. Sasa huyu jamaa ananipa maneno makali yenye kuonya, sijui anasema kwamba katika huu msitu inabidi tuondoke mwezi kabla mwezi huu hujaisha, vinginevyo kuna kafara inataka kutokea na sisi tatukuta humu katika huu msitu. Akanionya sana vikali. Lakini mimi nikanajiuliza hivi, kwa nini jamaa anatufukuza sana katika huu msitu? Ana matatizo gani na sisi? Tumemkosea nini? Mbona anakazia msitu kama babake? Mimi nikaona jamaa ana roho mbaya sana huyu.
Sasa wewe Kyando umeanza kunitengenezea stori za Abunuwasi. Eti nilikuwa napita msituni nikakutana na dada analia, nikamshtua akabadilika kuwa kunguru. Mara nikakimbia nikakutana na kalinzi ka msitu kambirikimu, kakaniambia kafara mwisho wa mwezi. Kyando, mimi sio mtoto mdogo. Unaponiona hapa nina digrii zangu nyingi tu. Mimi ni daktari wa milembe, nimewatibu vichaa wengi, nimewatibu yani wote watu ambao unaona wameugua magonjwa ya duniani mimi nimewatibu. Wewe nahisi tayari ulishaanza kuchanganyikiwa kulingana na matukio ambayo yanatokea tokea, lakini umeanza kuyaongeza, unayakuza wewe, unayakuza. Yaani mambo mpaka yanakuwa mengi. Hivi mtu gani anaweza kabadilika kuwa kunguru? Sasa sikiliza nikwambie, kama wewe ni mvivu kutafuta hilo begi, niambie tu. Nikuache pumzike hapa peke yako, mimi nikatafute begi. Kama tulivyoachana ndo vivyo tuendelee. Maana sasa hivi kidogo kumekuwa na uwezekano wa kupata begi kwa haraka. Pita huku, mimi nipite huku. Niingie kwenye msitu ule ambao sisi kabisa hatujaigusa, na wewe tafuta msitu ambao hatujaipita huku. Utafute.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Hilo begi nitalitafuta, hii kwa mara ya mwisho. Tukilipata hakuna kukaa humu ndani, inabidi tuondoke haraka iwezekanavyo. Tutakufa ndugu yangu. Alafu kuna ndugu tumewaacha na tutegemea.
Pita huku.
Kuwa makini.
Aka kijana Kamekuwa nikaoga sana. Mimi kanaogopa warembo. Mimi dada sasa hivi nikikutana naye ndamkubalia kama vipi? Maana mimi mwenyewe sina mke, ni maana mtoto mwingine yule ndo anielewi. Mimi nataka niondoke na mwanamke wa poli. Majini majini. Anajua majini huyu.
Sasa ile begi litakuwa liko wapi ile? Halionekani eti. Uchika atakuwa anachezea mchezo nini? Anataka kunitoa kafara katika huu msitu. Wewe tulia nikutane tena mara ya mwisho. Tamtia vitasa ule. Sikuwa ananichezea mchezo, tampasua kweli nikikutana naye yani, simchekeshi safari hii. Maana haiwezekani, mimi naona ujinga tu, upuuzi mtupu yani. Begi lenyewe halionekani, sijui limeelekea wapi, yani tumatuma tu ananyanyasa, inakuwaje bwana, mbona simuelewi huyu mtu huyu. Mimi wanatisha kiasi hiki, viumbe vya ajabu ajabu. Si nitakufa kwa staili hii mimi mfamasi yako. Naona kabisa naenda kufa yani. Da, yule dada sio atanitokea tena, maana anaponiandama huyu anaponichama. Mungu nisaidie nisikutane na yule kunguru. Litaniua sasa. Da. Hapo si nilipoingilia hapa. Mbona kila nikiingia natokea hapa hapa? Kila ninapoingia natokea hapa hapa. Kuna nini kinachoendelea? Wewe ni mtafute Chika. Huyu atanieleza ukweli.
Huu msara huu. Mimi nishaanza kuchoka. Kama ni kusaidia ulimwengu nishachoka. Sasa hii begi litakuwa lipo huku au huku? Choka mimi jamani. Hivi na sisi ni wajinga eh? Hivi tutawezaje kutafuta kitu ambacho hakina miguu? Lile begi litakuwa limetembea. Na huku polini nani atakuwa amelibeba? Aha. Watakuwa ni wale watu poli.
Sasa nikikutana na mtupoli, cha kwanza ni kibao kibao kibao, anionyeshe begi walikoficha. Bao. Nyie watu poli, bila shaka mtakuwa ndio nyie mmebeba begi letu. Aha. Tamaa zinawaingia sana. Mimi nilijua tu ni binadamu, sisi ndio wenye tamaa, kumbe hadi nyie vijitupoli mna tamaa. Kwa hiyo wewe na wenzako mlikaa chini mkafikiria kwamba dawa zile zipo kwenye begi, na mlivyoona begi tumelisahau mkaamua kulibeba, au sio?
Dokta, wewe ulivyonitibu mimi ukaondoka na sikujua ulikoelekea. Sasa unawezaje kusema sisi tumekuibia begi lako?
Wewe sitaki maneno mengi. Ninachohitaji kwa sasa hivi ni begi. Hebu nionyeshe begi liko wapi?
Hapana, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Katika maisha yetu hatuna tabia ya wizi. Kwa hivyo kama kuna sehemu umelisahau, ni vyema ukasema ili tukusaidie kulitafuta.
Sasa hilo begi lisiporudi ndani ya masaa 24, wewe na wadogo zako nitakachowafanya nitawachoma sindano mbadilike kuwa mende. Unazifahamu mende wewe?
Yaani tugeuze sisi kwa mende? Hapana, haiwezekani kitu kama hicho. Afadhali nimekuona bwana mdogo. Maana hivi karibuni hapo nimekutana na rafiki yako Dr. Chika. Amekuwa akilalamika sana kuhusu kupotea kwa begi lake, kiasi kwamba amekasirika sana. Vipi? Kwani begi lake liko wapi?
Kwa kweli hilo begi tumelipoteza na hatujui lilipoenda. Ndio tunaendelea kulitafuta sote, mimi na Chika.
Sawa. Ila anaonekana kukasirika sana kiasi kwamba amenipiga kibao. Na hii hali mimi imeniuzi sana. Unajua katika mila zetu mwanaume ukipigwa kibao ni ishara mbaya. Yaani inaonekana umedharauliwa. Kwa hivyo basi mimi siwezi kuvumilia. Ni lazima nilipize kisasi.
Hapana ndugu yangu, usifanye hivyo. Msamehe tu bure Chika, mchanganikiwa. Kwa sababu ile begi ndio ilikuwa ina kifaa cha kurudi ulimwenguni na sisi tunahitaji kurudi ulimwenguni. Kwa hiyo msamehe bure. Unajua katika ulimwengu wa kwetu kule mambo ya kupigana ni kawaida sana. Kwa hiyo hayo masharti ya himaya yenu hatuyafahamu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba na kuomba sana ndugu yangu, msamehe ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nimemsamehe.
Okay. Hivi yule mdogo wako yuko wapi yule?
Mdogo wangu yupi?
Senene.
Wao wamemaliza kutumikia adhabu yao. Kwa hivyo basi wameruhusiwa kurudi kijijini.
Da. Sasa nitawezaje kuwapata?
Kama unawahitaji labda wafuate. Maana mimi nimebakia hapa, muda wangu bado hujaisha. Na nitakuwepo hapa kwa muda kama mwezi mmoja hivi. Ndio nitamaliza kifungo changu.
Basi naomba unielekeze njia ya kuelekea kijijini kwenu ili nianze safari haraka sana iwezekanavyo.
Sawa. Unaweza ukanyooka na hii njia. Hii njia unanyosha moja kwa moja. Haukatishi mahali popote pengine mpaka unaweza kufikia. Lakini angalizo, hii njia ina wanyama wengi wakali na wadudu. Kwa hivyo kunahitajika umakini sana unapoenda kwa njia.
Basi sawa ndugu yangu. Nashukuru sana kwa kunielekeza.
Nashukuru sana. Basi mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili niweze kuwafikia, kwa maana nina shida nao sana.
Basi sawa, mimi nakutakia safari njema.